Ni time ya kimichezo michezo, zikiwa zimesalia dakika 11 kuitafuta saa 4 kamili za asubuhi, na kwenye michezo Peter Minja yuko hapa, Badi Mchomolo pia yuko hapa.
Ndio. Yes, kwenye dondoo za kispoti bana. Leo ukizunguka kwenye mitandao ya kijamii huko kuna picha ambayo ina trend sana.
Ah, ile picha eh?
Picha ya Fiston Mayele pamoja na
Ambaye alikuwa anatumiwa vitu kaona aje sehemu ambayo ni salama.
amepata picha sasa pamoja na CEO Iman Kajula. Na wengi wanajiuliza hivi, kwa mfano badi hapo tuangalie. Kwa mfano Mayele akipewa nafasi ya akisajiliwa Simba, anaweza kapata nafasi kwenye kikosi hiki cha benchikha.
Hata kikochi anapata, si kikosi tu.
No doubt. Fiston Kalala Mayele akirudi Tanzania leo hii kwenye klabu yoyote anapata nafasi. Hakuna striker kumweka benchi. Yaani inawezekana akaanza kwa kusuasua kwa sababu najua ametoka Tanzania ameenda huko aliko Warabuni, lakini nafasi yake ile game time amekuwa amekosa, apati kama alivyokuwa anapata hapa. Na haimaanishi kila mchezo akiwepo hapa atafunga, kwa sababu kuna wakati yuko Young Africans pia kuna wakati alicheza mechi sio chini ya 5 akawa apati bao.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina yake ya uchezaji ndio inaweza ikamfanya apate nafasi. Kwa mastreka waliopo Tanzania hii kwenye timu yoyote ile, Mayele kwa kile alichokifanya na hata akirejea bado ana uwezo wa kupata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo sishangai iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, akitua tu nafasi yake yani nafasi anaipata kwa muda mfupi.
Ndio.
Inawezekana mechi mbili tatu akaanza kutengeneza fitness yake, lakini baada ya hapo kwa namna ushambuliaji wake utampa nafasi tu.
Sasa tukiachana na story hiyo hapo, twende kwa upande wa wanalambalamba Azam FC. Kwa upande wa Azam kuna jambo ambalo linawaandama ambalo linaitwa majeruhi. Yaani wana nyota 9 ambao kila mmoja ana majeruhi ya aina yake. Kuna Alassane Diao na Franklin Navarro ambao wanatarajiwa kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu.
Hawa ni mastreka wote.
Ndio. Taarifa kutoka Azam zimesema mastrika hao wanasumbuliwa na majeraha waliyopata kwenye michezo iliyocheza ikiwemo ya kirafiki pamoja na ligi kuu. Mkolombia Navarro alipata jeraha la kifundo cha mguu ikiwa wanamaanisha enka kwenye mchezo dhidi ya Simba uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza.
Kirumba.
Ikiwa ni Februari 9 mwaka 2024 baada ya kuweza kufanyiwa madhambi na beki Kennedy Juma. Sasa kwa upande wa Diao ambaye ni raia wa Senegali anasumbuliwa na jeraha la goti alilolipata katika mchezo wa kirafiki na aliumia wakati akifunga bao la kichwa akiruka juu, kisha wakati anatua pale ndipo ambapo akaligonga goti lake. Majeraha yake kwa vipimo vya awali vimeonyesha kwamba alipata mtulinga wa goti ACT, kitaalamu wanasema ni anterior cruciate ligament, na jeraha hili hupona baada ya miezi 6 hadi 9.
Mtulinga huo.
Mtulinga wa goti.
Hatari sana. Hatari.
Mtulinga.
Maneno ya kitaalamu. Alassane na Navarro wanaungana na wachezaji wengine wanne wa Azam FC wenye majeraha makubwa ambao ni makipa Abdullahi Idrisu na Al Ahmada wanaoendelea waliondolewa kwenye usajili wa timu kwa kile walichokuwa wanasema ni majeraha ya muda mrefu. Pia Malkou Ndoye pamoja na Sospeter Bajana nao wanatarajiwa kupelekwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu. Hawa taarifa zao zilitolewa na klabu siku kadhaa zilizopita. Lakini hata hivyo Bajana, Malkou pamoja na Navarro wataondoka usiku wa kuamkia kesho kwenda Afrika ya Kusini na watatibiwa katika hospitali ya Vincent huko Diao akiendelea kutafutiwa visa na tuungana na wenzake huko. Sasa Azam inapitia changamoto ya majeruhi kwa mastaa, kwani Prince Dube, Faisal Salum Feitoto, Gabriel Sila wanasumbuliwa na majeraha madogo madogo, na hata hivyo kufanya jumla ya wachezaji 9 wenye majeruhi kwenye timu hiyo.
Badi hii haiwezi kuathiri. Ukiangalia eneo la ulinzi, goalkeeper karibuni wawili wote injury. Striker nao wawili nao wameingia kwenye injury na wenyewe.
Humo humo.
Sema mbona inabidi uzuie na ufunge.
Ina athari kubwa sana, ina athari kubwa sana. Na kuna nilikuwa najaribu kufuatilia hicho ambacho nakizungumza hapo Minja, nilikuwa naangalia Aina ya injury ambazo wamezipata. Kuna injury unakutana na mchezaji anakuchezea vibaya unaumia, hiyo huwezi kulaumu kusema kwamba kuna issue gani, lakini kuna issue ambayo nataka kuiaddress hapa.
Ndio.
Kuna injury ambayo ameipata huyu Mwargentina ndo ambaye alikutana na Kennedy Juma. Hiyo huwezi kuizungumza kwa njia ambayo mimi nataka kuizungumza, lakini kuna injury ambayo mchezaji aliruka kichwa, ameenda juu, anarudi chini, anapata hiyo tatizo la goti.
Tatizo la goti.
Kitu ambacho ukiangalia na wachezaji wengine injury zao nyingi sio kwamba wamekutwa ile physical na mchezaji mwenzake akaumia, ile unakuta tu mwenyewe wakati anafanya hiki akaumia, amefanya hiki akaumia. Hii inakuja, tunaanza kuaddress kwenye eneo la kocha wa viungo. Kuna shida hapo kwenye hilo eneo. Kuna namna ambavyo wanashindwa hawa wachezaji kukaa sawa, yani miili yao kukaa sawa. Nitakukumbusha Barcelona wakati Xavi Hernandez anarudi sasa katika klabu ya Barcelona kuja kuwa kocha mkuu, maana alikuwa mchezaji kwa miaka sio chini ya 13 akaondoka. Alivyorejea sasa akaja kuwa kama kocha mkuu. Moja ya changamoto ambayo alikuwa anaiona pale, kulikuwa na watu kama kina Ousmane Dembele walikuwa wanapata injury karibu siku hadi siku. Kukawa na watu kama kina kulikuwa na center back pale ambaye alikuwa ni Mfaransa yule. Kulikuwa na wachezaji wengi wanapata injury. Kulikuwa na kina Ansu Fati, injury azikauki za kila siku. Alivyorejea yule kocha Xavi Hernandez, moja ya kitu ambacho alikiaddress ni kwamba kuna shida kwenye hawa makocha wa viungo. Kuna namna ambavyo hawako sawa. Kwa hiyo aliomba kabisa awaondoe wale makocha, yani wale wa viungo, alete jopo jipya la makocha wa viungo ambao wangeweza kusaidia. Na kweli baada ya kuwatoa na kuleta wengine, wakaenda wakasaidia timu, wakasaidia wachezaji, injuries zikaanza kupotea. Kwa hiyo hii hali ya injury inapoteza matumaini pia. Yaani inapeleka shida kwenye kikosi, na hata mpinzani unakutana naye anakuwa anajiamini, anajua fulani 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 hayupo, ana injury, na hata kama yupo basi hayuko sawa 100%. Kwa hiyo unakuta wanajipigia tu, unakuta unajiuliza mbona Azam ina wachezaji wazuri sana, ina wachezaji wengi, usajili wao mkubwa sana, mbona hakuna kitu ambacho wana deliver uwanjani? Ndio unakuta wanasumbuliwa na hizo injury. Mtu anaingia uwanjani bado hayuko fit, physical fit, anacheza huko hajiamini, kwa unakuta wanapoteza mechi nyingi sana. So naamini kitu ambacho pekee kinaweza kikawasaidia ni uongozi wenyewe kufanya maamuzi, kuangalia kwenye benchi la ufundi pale, kocha ambaye anahusika na mambo ya physics yukoje, kuna kitu gani cha kufanya, yani wanaweza akaboresha akaongeza, au akamtafuta mtu mwingine moja kwa moja kama mbadala, anaenda kwenda kuisaidia timu.
Sasa ligi ya mabingwa Ulaya jana iliendelea pia ambapo
Hizi hatua ni timing tu. Unaweza ukawa na kikosi bora. Of course hakuna ambaye alikuwa anatarajia kwa kikubwa sana kama Arsenal anaweza akapoteza mchezo. Hata mimi binafsi niliamini kwamba kuna uwezekano wa timu zote zikapata bao, yani kila mmoja akaruhusu bao kufungwa na lakini ina maana kama unaruhusu kila mmoja ina maana atapata bao. Hiyo ndio ilikuwa na asilimia kubwa kwangu, lakini home ground advantage pia inawabeba. Porto walikuwa nyumbani na walipambana kweli kweli kutafuta alama tatu, na of course sio kwamba Arsenal walikuwa hawazitaki alama tatu, lakini game plan walizidiwa kwenye game plan, quality ya wachezaji ile ile ambayo tunakuwa tukizungumza siku hadi siku.
Ndio.
So kwangu sioni kama kulikuwa na issue kubwa sana, changamoto kubwa sana ambayo walizidiwa. Unaweza ukasema hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, ila mimi naamini kwenye game plan ndio ilikuwa mtihani kwa upande wa Arsenal. Mwisho wa siku Porto wanaweza kuvuka, wanapata alama tatu.
Kuna namna pia makocha wanatakiwa wafundishe wachezaji wao na kutumia nafasi hasa za kona, maana walipiga kona 10 lakini hamna hata moja ambayo iliweza kusababisha kitu chochote kwa upande wao.
Ya na sio kona tu ile wanasema set pieces, yani mipira ile ya kutenga ile, lazima uwe na wachezaji ambao wana hiyo kaliba ya kujua kutumia, na sio kwamba Arsenal hawezi kutumia. Ndio hivyo tu game plan, na siku unakuta una kona tano unatumia kona tatu zote una score. Una set zile mipira iliyotengwa karibu nje ya 18 unaipata mitatu unatumia yote, na kuna siku unapata 8 unashindwa kutumia hata mmoja. Kwa hiyo yote ni game plan, yani namna ambavyo mtu anakuja kujaribu kuweka ulinzi wake Kuweza kuchukua hatua mapema, kuwa na tahadhari. Unajua Arsenal ni moja kati ya timu ambayo sasa hivi inaogopeka duniani, yani ukikutana na Arsenal unajua kabisa kuna asilimia kubwa Arsenal kupata bao. Lakini watu ambao wanaenda kukutana nao pia wanatamani kwenda kukataa hilo jambo kwamba hapana, sio lazima watufunge, ngoja tupambane. Kwa hiyo unakuta mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnashinda, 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 mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnashinda.